Hii ni sehemu yetu ya mradi wa Lusitu Mawengi ambayo ina kilomita 50 ambazo zimeshajengwa kwa kiwango cha zege na mradi huu umeshakamilika. Na eneo hili ambapo tumesimama mahali hapa ni kilomita 63 ambao ni mlima wa Gangitololi, na ni kilomita 63 kwa maana kwamba toka mradi unapoanzia mpaka hapa ni kilomita 63. Kama tunavyoona tuna changamoto ya maporomoko ya udongo, kwa kitaalamu tunaita ni landslides. Napenda tu nifafanue ili wananchi waweze kuelewa kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu barabara yetu imepita katika maeneo ya milima ambayo soil structure ambayo yani tuseme muundo wa udongo jinsi ulivyo ni udongo wenye tabia za aina moja. Tunapozungumzia tabia za aina moja, na maana kwamba udongo kwa kawaida ili uwe mzuri kwa taaluma au kwa utaalamu wa kihandisi unatakiwa uwe na mchanganyiko wa vipande vidogo vidogo vya aina tofauti na size tofauti. Huo umechanganyikana na mfinyanzi, huo umechanganyikana pia na mawe mawe na particles nyingine au chembe chembe nyingine kubwa kubwa. Lakini kama tunavyofahamu huu udongo pia una tabia zake. Udongo kama uweze kukaa vizuri kwa pamoja na kukusanyika kwa pamoja, ina maana kwamba unategemeana, zile particles au zile chembe chembe ndogo zinaenda kushikana na kubwa na kubwa kidogo zinashikana na kubwa zaidi, na zile vumbi zinaenda kujaa pia kwenye zile sehemu ambazo zinakuwa zimeachwa kama zenye nafasi. Lakini pale kwenye udongo pia kunakuwa na sehemu au air voids, yani sehemu zenye hewa, matundu ya hewa. Yale matundu ya hewa huwa yanabaki wazi kipindi ambapo hakuna mvua. Mvua inaponyesha, ina maana matundu yale huwa yananyonya maji kwa wingi, na hasa mvua inapokuwa inanyesha kwa mfululizo. Mvua inaponyesha kwa mfululizo, zile sehemu zenye matundu kwenye udongo huwa zinajaa maji. Zinapojaa maji, ina maana kwamba ndipo tunapojikuta sasa ile stability au ile uimara wa udongo unakuwa haupo, unapotea. Kwa ndipo tunapokutana na aina nyingine ya changamoto ambayo tunaiita ni soil stability slope failure, ambayo ndio inaleta sasa slides kushuka. Ile pale inategemea kwamba ni urefu gani huu mlima upo jinsi tulivyokata, lakini inategemea uzito wa udongo. Sasa uzito wa udongo hapa unakuwa umeongezeka kwa maana kwamba tayari mle ndani kwenye zile sehemu zenye nafasi kumeshajaa maji. Ile tabia ya udongo kushikana kwa pamoja unakuwa haipo. Kwa ndio inapelekea sasa mserereko au kuslide au kurudi backward ya udongo, kurudi kwa udongo kushuka au kuslide kama tunavyosema kitaalam. Lakini kwa Kiswahili naweza nikasema ni maporomoko ya udongo. Hii ni hali ya kawaida kwenye sehemu ambazo barabara imepita kwenye milima, na milima ambayo ina tabia au yenye udongo yenye tabia kama hizi, tabia ambazo udongo wa aina moja ambao unakuwa hauna stability sasa, na stability inapelekea kukosekana zaidi pale mvua inaponyesha kwa mfululizo. Lakini nini tunafanya kwa kuweza kucontrol hii hali? Ina maana kwamba sisi tumejipanga. Kama nilivyosema, huu mradi umekamilika, lakini uko katika kipindi cha matazamio. Kwa hiyo tumejipanga na mkandarasi. Mkandarasi yuko na vifaa kila sehemu. Kila inapotokea tukiona kwamba udongo, maporomoko haya yameshuka, kwa hiyo tunatoa kwa umakini mkubwa ili tusije tukahatarisha wataalamu wanapotoa, lakini pia na watumiaji, wananchi wanaotumia barabara hii. Kwa hiyo ni watoe hofu wananchi kwamba hiki ni kitu cha kawaida, na sehemu nyingi kwenye milima kama hii ambapo barabara zimejengwa hivi vitu vinatokea. Kwa sisi TANROADS makao makuu na TANROADS Njombe mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba barabara inapitika wakati wote bila kuhatarisha usalama wa wananchi na vyombo vyao. Changamoto hii inawaathiri watumiaji wa barabara. Kwa mfano, kama sasa hivi unaona tunapotoa, kuna kipindi huwa tunawaambia wasubiri kidogo, kwa dakika chache tunatoa upande mmoja, wanaweza kupita.
Ni hivyo tu, lakini hakuna madhara yoyote yametokea kwamba mtu ameumizwa au amefukiwa, hapana, kwa sababu timu ya TANROADS mkoa na makao makuu wapo maeneo ya mradi muda wote usiku na mchana, na hata kama likishuka usiku tunafika kwa ajili ya kutoa.